Msako ulioshirikisha maafisa wa polisi, naibu kamishna na kitengo cha watoto ulisababisha kufungwa kwa makao ya watoto ya wadi ya Maraka na makao mengine katika wodi ya Mihu, huku naibu kamishna Peter Yegon akitaka wazazi kuwajibika.
Tumeungana na wenzangu kutoka National Council for Children's Services na Directorate of Children's Services ili tufanye hii kazi ya kukagua zile nyumba ambazo zinahifadhi watoto ambao wako na changamoto. Mazingara, the environment ambapo watoto hao wanaishi haistahili binadamu kuishi. Na jambo lingine la kushangaza ni kwamba watoto ambao wako pale, wengi wao zaidi wako na wazazi. Wazazi ambao wako na uhai wanaleta watoto wao, wanatekeleza, wanawapatia wenye kuchunga hiyo nyumba wachungie watoto wao, ilhali bado wanaishi.
OCS Webuye amehoji kuwa makao hayo si salama, huku afisa wa afya ya umma Webuye akidai mazingira ya makao hayo si salama.
Them have been released to their parents, whom we have also addressed and had an engagement with them. And we have only remained with two children who are not having parents, which the government have rescued. That the council is on work, the Directorate of Children's Services is on work, the NGAO is on work, and the Children Advisory Committees are on work to get rid of these institutions that instead of providing care and protection for our children.
Just from closing one of them, when we have realized that operating outside the law. And I just want to sound a warning to the CCIs. We appreciate the good work they are doing, but we will not allow them to breach.
Maafisa wa taasisi za watoto kutoka afisi kuu Nairobi na eneo la Magharibi wakiongozwa na Kennedy Owino na Peter Kutere wamelaumu baadhi ya makao wakisema makao yote ya watoto yasiyofuata mwongozo yatafungwa na viongozi wa makao hayo kukamatwa.
Kwa kweli hakuna security, hakuna ile hata gate ya kwamba na fencing mzuri ambaye wale watoto wanaishi pale viondani wako secured. So tulitembea tukaona, kusema ukweli hapa hakuna. Unaangalia pia zile hostel ambao wanaishi ziko mbalimbali, so security wise haikubali.
Ria, hakuna jengo, a residential house is not supposed to be used for any other unintended purposes. That is according to Public Health Act Section 118.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.